Wakenya, Wakenya,
Kumekucha, kumekucha.
Wakenya wanaendelea kuandika historia kwenye kitabu cha Afrika na ulimwengu mzima.
Nishangaza Kenya, Kenya yote hawanifahamu. Yaani natembea tu, napita popote, nimepita sehemu ya watu, hakuna hata mtu mmoja ananijua. Why? All Kenyans do not know me, bro. Eh? Kenya kuna mtu ananifahamu hata mmoja. Napita njiani, napita popote, yani watu wananiangalia tu, wanaona nina swaga za watu wa Marekani, na swaga za USA, Pakistani, Buza, lakini hawanijui bro. Eh? Hii imeni surprise Kenya, mbona mpo serious na maisha? Why? All Kenyans not know me. Not know me. Why not know me? Mjomba in somewhere in Tanzania. Mjomba in somewhere. Why Kenya nzima bro? Ah. Hii hapa Tanzania nitumie tu nauli nirudi nyumbani, ni madharau. Wala hii ni madharau bro. Kenya nzima. I don't like that. Kwa hiyo nikasikitikie ndani.
Hii nayo Watanzania watatuchukia vibaya sana. Watanzania hawaamini ati kuna mtu wao amedanganywa anapelekwa kazi USA only kuletwa Kenya. So ati huyu jamaa alikuwa anaenda kwa kioo, huyu Mtanzania anaangalia side, anaona Pension Towers ndio ile pale, anaangalia pale, anaona Old Mutual, anaona Britam Towers, anaangalia pale, anaona KICC, anajua tu, niko Marekani, niko Marekani dada, kaka, nipo Marekani huku, naona building kubwa kubwa. Kumbe agency ilimdanganya nampeleka USA, kamleta Kenya. Ati some Tanzania mwenyewe he doesn't believe amekaa the whole 2 weeks in Kenya knowing very well ako United States, kumbe ako Kenya. Watanzania watatuchukia wala.
Mama Samia akisema Watanzania wote mnaishi Kenya mrudi nyumbani, mimi siwezi kurudi. Hata kama ni wewe ndugu yangu umepata fursa kuishi Marekani, unaweza kurudi Afrika? Huwezi rudi Afrika. Sehemu ambayo anaongea Kiingereza muda wote, cha maziwa muda wote, urudi sehemu ambayo anakunywa chai ya rangi, we nani anaweza? Siwezi kurudi kabisa, siwezi. Naanzaje?
Kuna hii dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, alafu kuna sehemu wamewekwa Wakenya. Guys!
Guys, welcome back to our YouTube channel. So, Kenya bado inashtuaga Tanzania. Unajua Kenya, imagine a celebrity, a very popular celebrity comedian from Tanzania amekuja hapa Kenya. So anatembea kwa streets za Nairobi, anashangaa like nobody even cares about him. Nobody even knows him. By the way, wacha nikwambie, unajua one thing about Kenyans, Wakenya ni watu wenye hata celebrity wa Kenya wenyewe wenye wanajulikana. Unapataga hata Willy Pozee ako pale kwa street, like nobody cares about him. Watu wako shughuli zao tu kama kawaida. Sasa wewe comedian wa Tanzania, wewe unafikiria wewe ndio utajulikana hapa Kenya? Hmm? Alafu pia Tanzania wanashangaa venye wa Kenya bana development zao ziko juu manza. Ukiangalia ma building manini, yani like Kenya tu kuko iko tu ile state ya majuu ukikuja hapa Kenya. Have you ever heard the story that a Tanzanian came to Kenya for full 2 weeks akifikiria ako majuu na ako tu hapa Kenya? Hmm? Ako tu hapa Kenya, Nairobi, anatoka hivi anaangalia hizo mabuildings, anaona venye we ni kusafi nini nini, anashangaa, hey! Ndio later anakuja kudiscover kumbe ako Kenya msee. Eh? Ni ngori. Na this is because of our development. Ukiangalia barabara zetu manze ziko safi and everything. Unajua by the way, I came to this ati kuna Watanzania wenye wajua wanalipanga tax. Imagine paying tax. Kuna Watanzania na si ati na attack wa Tanzania ama nini. But listen to more reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to support the channel. Don't forget to like and share. Don't forget to subscribe.
Hamjui, kwa sababu kwanza hamjui hata mnalipa kodi.
Sasa watajua vipi wakati hawataki kutoka magetoni kwenda kupambana? Mtu anakula ugali kwa mama, sabuni ya dada, dawa ya meno ya mama, ajui thamani. Ndio maana hata maji hapo nyumbani mwanangu akifungua bomba anakwaga ajali. Umeme pia vile vile anaacha taa on. Kwa sababu gani? Hawajali. Wakenya wanashikana masikio kwenda kufanya maandamano, Wabongo wanashikana makalio kwenda kucheza amapiano. Wanapenda sana burudani, ili ni tatizo. Hawa vijana ni wapumbavu, ni wajinga wa mwisho, watanuna na kwenye komenti watakuja kutukana, ila huo ndo ukweli. Hawataki kujishughulisha, hawataki kujifunza, wamekaa tu wamelizika na maisha ambayo hayana mbele hayana nyuma. Gademiti nyie na wamind sio kengese nyie vijana wa kibongo, asilimia 99, asilimia 1 ndio wanaojielewa na wanaojitambua. Hao wengine wote wamekaa wanasubiria connection, hawawezi kujua. Mtu anashinda kuangalia tamthilia, mtu anashinda na simu asubuhi hadi jioni anaangalia makalio, umbea, kuchekacheka, kufuatilia fuatilia maisha ya watu. Watu hawa ni vijana wa ovyo gademi.
Watu wote wanaoishi capital city of Africa, Nairobi, inabidi wapewe saluti.
Jana nimeingia supermarket moja kununua vitu, nimenunua vitu vichache tu, lakini bili imekuja 10 million Tanzania shillings, ambayo kwa pesa ya Kenya inakuja 600,000 ya Kenya. Nikasema what? What is this? What is this, man? Nimeingia tu nikanunua mafuta ya kupakaa, nikanunua sabuni, nikanunua sunscreen, nikanunua vyakula, vinywaji na nini, ikaja 600,000 ya Kenya ambayo ni 10 million Tanzania shillings. Lakini buti la gari lilijaa by the way. Lakini hivyo vitu kwa kwetu Tanzania umetumia hela nyingi sana ni 1 million. Lakini kwa Kenya nimetumia 10 million Tanzania shillings, 600,000 ya Kenya. Mtu yote anayeishi Kenya mpe saluti. Mtu anayeishi Nairobi, ndio maana unasikia sisi pesa yetu ina thamani kuliko Tanzania. I appreciate 10 million Tanzania shillings just for food and sunscreen. What is that? Yani hili ndio jiji la kuishi watu kwamba tunatafuta hela na siami. Yani nimeipenda hiyo. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Kadri unavyozidi kutumia pesa ndipo unapozidi kupata pesa. Na nimeshatoa maelekezo jana. Kadri unavyozidi kutumia pesa ndipo unapozidi kupata pesa. Just imagine 10 million Tanzania shillings supermarket. Nakumbuka hii pesa zaidi ya hii niliwahi kwenda supermarket kuitumia kuwanunulia watoto yatima. Kipindi ambacho nimeingia supermarket nikamwambia watoto yatima wachukue wanachotaka. Nilitumia zaidi ya milioni kama 50 ya Tanzania, ambayo kwa Kenya ni kama milioni 2.5 kitu kama. Lakini Kenya nimeingia peke yangu kununua vitu vya kutumia nyumbani kwangu, nimetumia 10 million Tanzania shillings. Wanangu, tutafute hela. Mtu yote anayekaa Nairobi anatakiwa aheshimike, mheshimu.
Na Afrika alafu kuna Kenya. Au kute wa Kenya sio wa Kenya. Hawa watu nimewavulia kofia, nimewavulia ndala, nimewavulia kila kitu. These people are not scared of nothing. Nothing. Yo. Watu mnasema oh, sijui jeshi la Tanzania sijui nini. Hakuna, sisi ni waoga. In short, kwanza ni watu ambao we don't really care. Wa Tanzania we don't really care. Yaani wachache sana we care. Ila wa Kenya, don't play with these people. Mimi waliponichangamkia TikTok wakabana account yangu, umoja wa watu it's in another level. It's in another level. Kenya, Igwe, you are the master.
Wakenya wameichoka sana nchi yao, sasa wanamtafuta mnunuzi ainunue Kenya, afu wanamuongeza nchi ya Tanzania bure. Kenya mnatuchukuliaje sisi? Mnatuona kama mapimbi au ni aje? Hilo swala tutalizungumza baadaye, acheni mambo ya kidwanzi Kenya. Sasa ukitaka kujua wameichoka nchi yao, Irani na Israeli sasa hivi wanapigana baba. Sasa wanaiomba Irani ipige kombola moja tu pale Kenya. Hawa watu wamechoka nchi yao, kwenye maandamano wamempata rais mpya. Wamepata wapi sijui Biblia wanangu, wamempa Biblia mwanetu awe ndo rais wetu, anamwapisha. Ah, Kenya kiboko.
Pisha. Ndio tunawapisha. Haya, shikilia hapa. Rudia nyuma yangu. Mimi jina yako mimi. Jina yako hapo. Yes. Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Kutoka leo.
Kutoka leo.
Tarehe 10 25.
Kutoka tarehe 20 na 10.
Kasongo ameenda.
Kasongo ameenda.
Alafu.
Alafu.
Mimi. Jina yako. Yes.
Yeah.
Nachukua mamlaka.
Nachukua mamlaka.
Kuwa rais.
Nikiwa rais.
If you are a Kenyan and you're not proud of being a Kenyan, you are lost. Kenya, kama kuna country yenye inafaa kuwe proud of being from it ni Kenya. You are supposed to be proud. Kwa sababu Kenya, yani vitu tunafanyanga huku nje tunashtua watu by the way. And I think I should travel manze nione venye watu wana feel kuhusu Kenya huku nje. Kwa sababu tunaonanga tu reaction zao huku, but because it's yani it's lovely. Vitu zenye tunafanya tunashtua watu, we are shocking the world. We amaze the world. It's crazy. Development tuko hapo. Ni vetu tuko tu na kashida tu na president wetu, but ingekuwa tu tuko tu na president mpoa, Sasa tungekuwa mbele sana. Tungekuwa mbele sana. Kwa sababu unajua, one thing about Kenyans, they are very very smart. When it comes to brain, that's the reason why wanajua mambo na finance bill, that's the reason why wanajua a lot of things, because they are smart. Wanajua vitu venye zinaendelea, wanafuatilia kila kitu. Unlike other countries, manze. Otherwise, I don't know what you feel about it. Drop a Kenyan flag if you're from Kenya. Drop a Tanzania Kenyan flag if you're from Tanzania and you love Kenya. Manze, tuambiane your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, and also don't forget to support the YouTube channel through the till number on your screen. See you.